Taasisi zetu za dini, Waislamu, Wakristo, Shia, wote tuna shule ambazo pia zimewekeza kwenye ufundi stadi VETA. Ningeomba kwa uongozi wako tuangalie zaidi namna ya kusaidia hizi shule za VETA zinazofundisha watu kuwa na skills, kuwa na fursa za kujiajiri wenyewe. Mimi ni profesa wa chuo kikuu na naelewa kabisa kuna watu nimewafundisha in the last 20 years, kuna watu wana masters degree hawana kazi. Kwa hiyo mfumo wa elimu umekuwa na gaps fulani, umekuwa na limitations fulani. Sisi tusisubiri tu kulumbana, tubadilishe mfumo ule wala tufanye hivi. Tujaribu kuangalia which way ambazo tunaweza tukasema if you are not part of the problem, tunakuwaje part of the solution. Kwa hiyo ningeomba VETA za taasisi za dini pamoja na VETA za serikali ziangaliwe, ziimarishwe. Lile swala la wanafunzi hawajai kule, labda tuangalie tunajazaje wanafunzi kwenye VETA ya shule ya BAKWATA, shule ya KKT, shule ya RC zipo. Lakini sasa hivi tunaona baada ya watu kufikiri kwamba ukishasoma ukaitwa wewe una masters degree au ni doctor basi una maisha mazuri, kumbe wako huku mtaani hawana kazi. Kumbe hizo fursa hizo, lakini ujasiriamali.
Tunasema kwa upande wa viongozi wanaokuja kwenye mkoa wetu tumefanikiwa sana. Tumefanikiwa sana kwa sababu wengi wao ni wasikivu, na tunataraji hata na wewe utakuwa msikivu vile vile. Kwa ninavyokuona tu naona utakuwa msikivu sana, pengine kuwazidi hata waliopita. Nyinyi viongozi mara nyingi mna asilimia kubwa yenu na nidhamu zenu sijui zikoje, lakini huwa hampokeagi simu. Na wakati mwingine kiongozi anaweza kuambia labda ngoja nikupe namba hii hapa, hii ndo utanipata hii. Sasa ile namba ambayo tunaijua ukipiga itaita tu itaita tu. Naomba basi mtupe upendeleo sisi kama viongozi wa dini. Najua mna mambo yenu, mnakerwa sana, mnasumbuliwa sana, lakini jua kwamba hii namba ya shehe wa mkoa, hii namba ya askofu nani, hii namba, zipe nini nafasi ya kwanza, kwa sababu sisi tuna taarifa nyingi sana mitaani kuliko nyinyi. Sisi tunaishi na jamii, waumini tunaowaongoza ni wengi mno, ambao tuna taarifa nyeti, pengine zinaweza kukuadhuruni nyinyi, hamna taarifa. Ukiipokea simu yangu si porojo, nitakupa maneno ambayo yatakusaidia katika kufanya kazi.
Na huu mkoa wa Kilimanjaro unajua ni wetu wote, ni wetu wote. Nikasema ninyi kama wadau wakubwa wa maendeleo kwa nchi yetu, si vibaya tukakutana tukaongea pamoja na kufahamiana, lakini pia tupeane na mawazo, na kama kuna changamoto basi na zenyewe nizijue. Na nilipenda nikutane na ninyi wa kwanza kabisa kabla sienda kukutana na makundi mengine, kwa kujua kwamba ninyi ni wadau muhimu sana kwa serikali. Lakini cha tatu basi tuongee tu kama hivi, maana mnapokutana ndio mnajenga na urafiki, ndio mnajenga na mahusiano, kuliko kama ningesema nimtembelee kila mmoja kabla ya kukutana makundi kama hivi. Lakini baada ya hapa nitapanga, nitakuwa nakuja mara moja moja. Iko siku nitakuja kuwatembelea Shia, iko siku nitakwenda kwa shehe wa mkoa, iko siku nitakwenda kwa Baba Askofu, nitakuja kumtembelea Askofu Mhinda akija, Baba Askofu Shoo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili tu kwamba tufahamiane, lakini pia tujadili mambo yetu machache yanayohusiana na mkoa wetu. Lakini baada ya pale nijue pia na changamoto ambazo mnakabiliana nazo katika shughuli zenu, kwa sababu najua baadhi ya taasisi zenu zimewekeza kwenye upande wa mahospitali, upande wa elimu na vitu vingine. Lakini pia niwahimize kwa zile taasisi ambazo ziko tayari kuwekeza. Sasa hivi tuko kwenye mwelekeo wa viwanda. Nadhani na ninyi mna nafasi. Mnaweza mkaniambia, mkanishauri kwamba na sisi tumekuwa tayari kuwekeza, lakini tuna vikwazo 1, 2, 3. Ili pale ninapoweza kuwasaidia niwasaidie kusudi tuwekeze. Najua tuna maeneo mengi yametengwa na serikali na halmashauri mbalimbali kwa ajili ya uwekezaji, na mengi naambiwa yako wazi, Hajatumika, lakini najua ninyi kwa nafasi yenu pia si ajabu mkajitokeza hapo kaniambia na sisi tuko tayari kufanya kitu kama hicho cha uwekezaji. Kwa hiyo baba zangu, niwaombe sana, niwakaribishe. Nia ni nzuri, sikuwa na kitu kibaya. Nia kubwa ni hiyo kwamba tufahamiane, tujadili mambo yetu ya mkoa, lakini pia kama kuna changamoto na zenyewe nizijue.